Naitwa Jafari Saidi, mkazi wa Tundu Center. Nimekuwa na eneo langu toka mwaka 2009. Eneo hilo nimelinunua kwa Bwana Mrumela, kwa jina lingine anaitwa Mfaume Faki. Umeona, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyonijalia mimi nikanunua kwa kutokana na kipindi hicho ilikuwa 120,000. Leo kukaa kaa na uongozi uliopita wa kwanza, amekuja mwenyekiti mwingine, bado ninalo eneo langu, lakini amekuja mwenyekiti ziada mgeni Jafari ananiambia kwamba ile eneo mimi sio langu, sina mamlaka kwa sababu lete hati yako. Hati nimempelekea, anasema kwamba hati feki, mimi nimegushi. Kwa hiyo katika vielelezo anadai kwamba mimi nitaliuza na eneo lile ulipati, na kwamba mpaka dakika sasa hivi anang'oa mimea yangu na bila sababu yoyote. Anadai kwamba ile eneo yeye ni la openi na ataliuza kwa mamlaka yake yeye ya kisheria anayo. Kwa hiyo mimi nikaona bora nihangaike na sheria nifuate bila ugomvi bila nini, nikafuata sheria. Nimetoka kwa mkurugenzi nikaingia kwa mwanasheria, mwanasheria akaniambia niende mahakamani. Nilipofika pale mahakamani sikukuta ofisi bado zimefungwa kwa siku hiyo, nikarudi nikatafuta mbinu mbadala ya kuwaita waandishi wa habari ili wachukue maelezo yangu nipate kusaidiwa. Manake ilikuwa mgogoro mkubwa. Nikaenda kwa viongozi wengine wadogo wadogo, wanazuiwa na mtendaji pamoja na mwenyekiti wa serikali mtaa, anawaambia huyo msimsikilize. Kwa hiyo mimi nimeomba kwa waandishi wa habari ili mnisaidie juu ya zoezi hili ambayo nataka kudhulumiwa na mwenyekiti wa sasa.
Naitwa Rajabu Hassani Kilumbi, ni mwenyekiti mstaafu wa mtaa huu wa Tundi Center. Kipindi cha uongozi wangu kwa wastani sikupata kuona mgogoro kati ya eneo la lililotengwa la serikali na eneo la Bwana Jafari. Baada ya kupewa kuonyeshwa mipaka na viongozi wenzangu waliopita, tukalitembelea eneo wakanionyesha mipaka. Kwa wastani hii barabara hii iliyotokea huku bondeni kupandisha juu, hiyo ni barabara ya asili ambayo ndio inatenganisha mipaka kati ya eneo la uti wa mgongo na eneo la makazi ya wananchi. Kwa kifupi, eneo la huyu bwana mimi nalitambua, na sio huyu tu, kwa wastani maeneo haya mengi tu nayatambua vizuri. Bahati nzuri mengine wameuza baada ya kujiridhisha kama haya ni maeneo yao halali. Mimi mwenye nikiwa mwenyekiti, baadhi ya watu waliuza na mimi nikatoa hati baada ya kujiridhisha, kwa sababu naitambua vizuri.
Naitwa Juma Shomari Kisuguru. Hili shamba unaliona la uti wa mgongo ni shamba la serikali ya kijiji. Ni hili shamba ulivyoliona lilikuwa chini ya mkuu wa wilaya na mbunge wake, katibu wake alikuwa ni mbunge wa wilaya. Mpaka sasa hivi hili shamba lilikuwa na mipaka. Huku niko kuona kwa watu binafsi, baina ya barabara kama alivyozungumza huyu mwenyekiti wangu, kule ndio eneo la shamba la serikali ya kijiji. Umeona bwana, hapo ndio nilipofahamu mimi. Na kuanzia muda huu mgogoro huu wote, wenye viti wote, mimi kwanza mimi mwenyewe nisingekuwa masikini kama hivi. Ningekuwa kama mimi mmiliki wa vitu kama hivi na dhuluma dhuluma, mimi nisingekuwa masikini, ningekuwa tajiri. Sasa hivi utajiri wote uko katika ardhi, lakini mimi nimeacha kama ilivyo. Nimewatupia wanangu karibuni wenye viti 10 na zaidi, mpaka na huyu bwana nimemalizia hapo. Kama tumemalizia hapo na huyu bwana, mpaka sasa hivi ndio imekuwa sasa, baada alipotoka huyu bwana, sasa wenye viti sasa wamekuwa tena ndio matapeli, ndio dhuluma wa mali za umma. Sasa hivi mimi aliponiita huyu bwana, mimi nikasema mimi lazima niende nikatetee haki yangu na haki za wenzangu.
Naitwa Ziada Mgeni Jafari, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tundu Center, kata ya Pemba Mnazi. Kwa kuwa mwandishi wa habari unahitaji kufahamu tukio ambalo uliloletewa taarifa kwamba lina mgogoro, waandishi wa habari wangu, ili eneo kwa viongozi waliopita walikuwa wamelichota chota sana katika kuuzauza, umeelewa? Isipokuwa mimi mwenyekiti wa mtaa, badala ya kuingia madarakani, baadhi ya wananchi walinishawishi sana kwamba hizi sehemu walizochukua watu tuzirudishe. Nikamwambia hapana, kwa mtu aliyeuziwa akija na hati yake, na waliosimamia ni viongozi wa serikali. Lakini endapo nitalikuta eneo liko wazi, na kwa kuwa tunahitaji maendeleo ya mtaa, basi hilo eneo nihakikishe kwamba linatumika kwa maendeleo ya mtaa.
yoyote tunayoletewa na serikali yetu. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti wangu, yule bwana alinifuata siku moja. Akaniambia, mwenyekiti, kuna kaeneo pale Chawazi, wale waliouza uza, lakini kuna kaeneo pale Chawazi. Nikamwambia kiko wapi? Kiko pale, twende nikakione. Nikaenda mimi na yule bwana Jafari mpaka pale. Nikamwambia sasa sikiliza, kwa sababu mimi ni mwenyekiti na kiongozi, lazima nitumie plani au nitumie akili kwa ajili ya kuchukulia yule bwana asione kwamba mimi ghafla tu namtengenezea kwamba labda alikuwa anataka kuuza akashindwa. Nikamwambia tukakione. Nikaenda pale tukakiona na nikamueleza kipige mkuza, weka alama huku mwisho na huku mwisho. Namueleza mimi, tukishaweka tutamjua kama kuna mtu aliuziwa au chake, basi atafika. Kwa bahati nzuri tumeweka mkuza, hajatokea mtu. Sasa yule bwana alipokuja kugundua kwamba kile eneo mpaka sasa hajatokea mtu, akaja akanishauri, mwenyekiti, mimi bwana nina mbuzi wangu kule, kwa hiyo ninaomba nijenge hapa banda la mbuzi. Nikamwambia hilo swala haliwezekani, tuna matumizi mengi sisi hapa, tunahitaji kituo cha polisi, tunahitaji ofisi ya kata, lazima tujenge hapa. Mpaka hivi sasa tumeshapata kituo cha afya, tumepata sekondari, bado tunahitaji ofisi ya kata, tunahitaji kituo cha polisi, ili kwa ili ombi letu tulilokuwa nalo la kuomba kata kwenye eneo letu, tukishapata hivi vifaa linakuwa jepesi.